Mama mjamzito wakati wa kujifungua, je, inawezekana ukajifungua bila kutoa haja kubwa au choo kile kipindi ambacho unakuwa unasukuma mtoto au unapushi mtoto? Karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Kama ni mara kwanza kuweza kutembea channel yangu, unaweza kusubscribe hapo chini uendelee kujifunza kuhusiana na afya mama mjamzito, lakini vile vile na mtoto mchanga. Kuna mmoja mfuatiliaji wangu, yeye anauliza, anasema, je, inawezekana kujifungua bila kutoa haja kubwa? Jibu ya swali hili ni ndio, japokuwa ni mara chache sana unaweza ukajifungua bila kuweza kutoa choo. Hii inaweza ikatokea kwa kina mama ambao labda inawezekana yeye alikuwa hali au alikuwa anakunywa kwa mfano kama uji au alikuwa anakula mtori, yani anakula vitu ambavyo havitatengeneza haja kubwa pale mwishoni anapoelekea kuweza kujifungua, au kama alishaitumia dawa za kusababisha kwamba atoe kile choo chote, kitu ambacho dawa hizo si nzuri kuweza kutumia. Zamani walikuwa wanatumia, lakini siku hizi si salama sana kuweza kutumia. Sasa kama ulikuwa labda unakunywa maji au unakunywa tu chai na ulikuwa hauli vyakula vile, kwa mfano kama ugali au wali vyenye wanga mwingi, mwisho wa siku uwezekano wa wewe kuweza kujifungua na bila kutoa choo inawezekana kabisa, hasa wakati wa kupusha au kusukuma mtoto pale mwishoni kabisa. Lakini sasa mara nyingi, na hii ni jambo la kawaida kabisa, kina mama wanapokuwa wanajifungua, anapofika hatua ya kwamba yule mtoto karibia anatoka, mwisho wa siku anaweza kutoa haja kubwa. Inategemea na kati ya mama mmoja na mama mwingine. Anaweza mwingine akatoa haja kubwa kidogo, wengine wanaweza akatoa haja kubwa ambayo ni nyingi sana, kulingana na ulaji, lakini vile vile kulingana na mama mwenyewe alivyokuja siku hiyo kuweza kujifungua. Kwa hiyo hii inatokea pale ambapo mama unapokuwa unasukuma mtoto, mara nyingi ile misuli ambayo unaweza kuitumia kusukuma mtoto wakati mwingine inaweza kaambatana au ikafanya kazi na ile misuli ambayo unakuwa unasukuma haja au kipindi ambacho ukiwa kwenye haja kubwa maeneo ya chooni kwako. Lakini vile vile tunajua kwamba mama unapokuwa unasukuma mtoto mara nyingi unatumia nguvu na kunakuwa na mgandamizo wakati mwingine wa kile kitangulizi cha mtoto. Inapokuwa kinagandamiza kwenye ule utumbo mpana ambao unakaribia kwenye njia ya haja kubwa, basi kama kulikuwa na choo pale kinaweza kusukuma na kuweza kutoka nje. Lakini vile vile kwenye tumbo kunakuwa na pressure kubwa au mgandamizo mkubwa ambao unatokea kipindi ambacho unasukuma mtoto au wakati wa kupushi mtoto. Kwa mwisho wa siku, kama kulikuwa na choo au kulikuwa na haja kubwa ipo karibia na mwishoni pale, karibia na njia ya haja kubwa, mwisho wa siku unaweza kutoa choo hicho, lakini vile vile kinatoka muda mfupi kabla ya kuweza kujifungua. Ni hali ya kawaida kabisa, wewe inaweza kutokea kwa mama yoyote yule, na inawezekana kabisa kwenye mimba ya kwanza wakati unajifungua hakupata choo, lakini mimba inayofuata ukapata. Kwa hiyo inategemeana kati ya mama mmoja na mama mwingine, lakini vile vile na mimba moja na mimba nyingine kulingana na ulivyoweza kujiandaa. Wakati mwingine inawezekana labda kwenye mimba fulani ulikuwa hauli vyakula vizito vizito, basi unakunywa tu chai au unakunywa tu maji. Ulipoelekea kuweza kujifungua, labda kwa kile choo ulishakuwa umekitoa chote kabla ya kuweza kupushi mtoto wako. Kwa hiyo inawezekana labda ulienda chooni ukawa umepushi kile choo chote, na mwisho siku wakati wa kujifungua basi choo kikawa pale kwenye ule utumbo wa haja kubwa hamna. Na mwisho siku wakati wa kujifungua basi hauwezi kutoa choo chochote au haja kubwa. Lakini kama kulikuwa na haja kubwa basi inaweza ikatoka, wengine inatoka kidogo sana, lakini kuna wengine inaweza ikatoka nyingi zaidi. Kwa hiyo ni jambo ambalo halihitaji kwa namna yote uweze kujizuia kuweza kutoa haja kubwa kipindi ambacho unaweza kusukuma mtoto au wakati wa kujifungua, kwa sababu ni jambo la kawaida ambalo linaweza kutokea na mama yoyote inaweza kumtokea, haswa kama unajifungua kwa njia ya kawaida au kwa kupitia ile njia ya uke na sio upasuaji. Kwa wale ambao wanajifungua kwa upasuaji, basi uwezekano wa kupata haja kubwa ni mdogo sana, japokuwa wakati mwingine inaweza kutokea kulingana na njia ya usingizi au ya ganzi ambayo uliweza kuitumia. Lakini mara nyingi wanaoweza kutoa haja ni wale ambao wanajifungua kawaida. Sasa kama ulikuwa unaona kwamba una wasiwasi au unaona aibu, ni jambo la kawaida kabisa kuweza kutokea wakati wa kuweza kujifungua. Kama ulikuwa unajiuliza maswali kuhusiana na dalili za mwanzo za kuweza kujifungua zipi au dalili za mwanzo za uchungu ule ambao ni uchungu halisia, basi unaweza ukaklik suggestion hapo ukasikiza video kuhusiana dalili za mwanzo kabisa za uchungu ambao ni halisia. Ukiwa na swali niulize hapo chini, mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako wakati wote. Karibu sana.